Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 33.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Mzima wewe?
Mi mzima kabisa mama.
Niambie.
Mama, nilikuwa nataka nizungumze na wewe kidogo.
Ushaanza? Ushaanza mambo yako, si ndio? Unataka kuniambia nini zaidi ya kudai mshahara wako?
Ndiyo mama, ni mshahara. Yaani sina pesa kabisa. Lakini pia mama yangu nimeambiwa naumwa. Nataka nimtumie hela.
Subiri bwana. Utalipa mshahara wako wote. Wenzako hali sio nzuri sasa hivi. Au hufahamu matatizo ambayo yametukumba? Tumepoteza pesa nyingi sana katika hili swala la baba yenu. Tumehonga na gharama nyingine kibao. Hebu tuvumilie basi na wewe. Yaani hiyo 240,000 ndio inakufanya mpaka utoke imani.
Mama, naelewa, lakini na mimi pia nina mahitaji yangu na nina watu ambao wananiangalia mama. Kama hiyo pesa ni ndogo kwako, kwangu mimi ni pesa nyingi sana. Naomba nilipwe mama.
Ushaanza kuwa mjeuri sasa hivi eh? Kwa hiyo hayo ndio majibu ambayo unahisi ya kunipatia mimi, si ndio? Huna adabu kabisa wewe. Kama umechoka kazi, useme sawa.
Lakini mama, kama hali ni ngumu kama ambavyo unasema, mbona sioni mtoto yoyote akirudishwa nyumbani kwa sababu ya kukosa ada? Au hapa nyumbani tukilala na njaa kwa sababu eti pesa hakuna? Pesa ambazo hazipo ni za mshahara wangu tu jamani. Kwa nini lakini nifanyiwe hivi mimi?
Hali ilikuwa hivi mara zote mfanyakazi wa ndani katika nyumba ya RPC alivyokuwa akikumbusha kulipwa kwa mishahara yake ya miezi miwili. Mama huyu alikuwa ni mkali sana kila anapokumbushwa, akisingizia matatizo ya mume wake yamechangia kutokulipwa kwake mshahara. Lakini pia bila shaka msikilizaji unayakumbuka vizuri maisha ya mhandisi wa maji baada ya kufukuzwa kazi. Twende huko Kipagamo, nyumbani kwa mhandisi wa maji aliyetimuliwa kazini kutokana na kashfa kifisadi iliyoibuliwa na diwani wa kata Isimikinyi. Maisha yaliendelea bila uwepo wa mke wake aliyekwenda kijijini kwa mama yake kusalimia. Upweke unamsumbua kiasi, si kwa kulala peke yake tu kitandani bila mke wake, lakini pia wa kupiga makelele na hao watoto zake mara kwa mara. Kazi hii ya kuonya na kufunda alimwachia mke wake siku nyingi tu, lakini sasa tangu aondoke ni yeye mwenyewe kupigizana nao makelele hasa wanapokosea.
Yaani nyinyi washenzi nyinyi, bora mama yenu warudi hapa, maana mimi nitanyongwa. Makelele kibao kila siku, hamukai kimya, tafrani, fujo ndani.
Sio mara moja au mara mbili ametamka maneno hayo baada ya kumkanya mmoja kati ya watoto zake kutokana na makosa waliyofanya pale nyumbani. Muda wote mkewe alipokuwa huko kijijini, alikuwa anawasiliana naye kwa njia ya ujumbe mfupi tu. Hakuwahi kumpigia simu wala kumwambia anataka kuongea na mama yake. Alikwepa kwa sababu alishazoea kuwatumia tumia pesa kila mara wazazi wa mkewe. Siku 7 alizopewa na mume wake kukaa kule kijijini kwa mama yake zilikwisha rasmi leo. Na sasa yupo kwenye gari akiwa amejifunga baibui na kufunika uso wake mwili mzima ili asijulikane anarudi Kipagamo.
Amefungasha mizigo mingi sana huku akiwaza biashara gani atakayokwenda kuifanya. Alibaki na ile ile alokuwa anaiwaza kuhusu kukopesha vitenge kwa wakina mama. Ile simu kubwa alipanga kumpa mume wake, japo mwanzo alitamani sana kuiuza.
Lakini nitamwambia nimezipata wapi hizi pesa na hii simu mume wangu. Maana ni mkali. Ah, wacha tu. Nitamwambia nimeziokota zote kwa pamoja. Potelea mbali.
Gari inazidi kuyoyoma. Muda wote anaangalia chini tu, hataki hata kutazamana na mtu usoni. Ingawa amevaa nikabu iliyobakisha macho yake tu. Gari inakwenda kwa mwendo ule ule wa kusuasua. Taratibu wanafika Nzivi sasa. Hofu inampanda baada ya kumwona mtu mwenye muonekano kama wa Mzambia Solomoni Firi. Mtu yule anakaa siti ile ile aliyokaa yeye. Hofu inazidi kumpanda na sasa hata kupumua anapumua kwa woga. Mara alisikia simu yake ya mkononi ikiita. Hakuipokea. Aliogopa kusikika sauti yake na yule abiria wa pembeni aliyepanda Nzivi. Inaita tena kwa mara ya pili, pia hakuipokea. Mpigaji wa simu hakuonekana kuchoka kabisa. Alipiga mara ya tatu, simu haikupokelewa pia. Mara ya nne ndipo inamsukuma yule abiria wa pembeni kumsemesha.
Aro dada, simu yako inaita, huisikii?
Sauti ile inampa amani baada ya kuisikia sawasawa na kugundua si Kiswahili cha Mzambia. Aliitoa simu na kuangalia simu yake na kugundua kuwa alikuwa ni mume wake aliyekuwa anapiga. Alikuta maandishi haya: "You have 4 missed calls from my husband."
Mama yangu, na huyo mwanaume alivyokuwa na wivu, atanielewa kweli?
Hata mke wake alipomwambia kesho narudi Kipagamo alipatwa na wasiwasi mno. Wasiwasi ulitokana na sababu yeye hakumpa nauli ya kurudia. Hivyo alijiuliza alipopata nauli ya kurudia. Anafahamu hali za wazazi wake kule kijijini. Alianza kuhisi mambo mengi sana ya ajabu kuhusu mke wake alipotoa nauli. Wivu ukamshika pale mpaka akahisi mke wake hakuwepo kijijini kwa wazazi wake. Asingeweza kurudi bila kumuomba nauli. Amepata wapi nauli? Inaonekana mke wangu sasa atakuwa na mwanaume tu. Ndio maana siku zote alizokaa huko kijijini hakuwahi kumuomba hata senti 5 kipande. Hakuomba muda wa maongezi katika simu yake wala kipande cha sabuni. Wapi sasa amepata jeuri hii ya kuweza kujiweza kiuchumi? Hayo ni maswali ambayo alikuwa akijiuliza mhandisi aliyefukuzwa kazi. Mhandisi aliyefukuzwa kazi tangu awe hana pesa amekuwa ni mtu wa kumhisi vibaya mkewe. Sijui ni kutokana na hali yake anadhani atakimbiwa. Amekuwa na wivu mno na mke wake kipindi hiki ambacho hana shughuli ya kufanya wala kazi ya kuajiriwa. Pengine muda mwingi ambao anakosa cha kufanya umechangia awe anamfuatilia sana mkewe. Hata sasa anapopiga simu hiyo Alikuwa stendi tangu asubuhi kuona mke wake anakuja kutokea wapi kwa kuangalia gari aliyopanda. Pia anashuka na nani kama ni mwanaume. Simu nne alizopiga kwa mkewe bila kupokelewa zilimvimbisha kwa hasira sana na kutaka kufanana na nyoka aina ya kobra. Macho yalikuwa ni mekundu sana, mdomo ukimtetemeka kwa wivu. Ama kweli maradhi yote ugua, lakini kuchacha usiombe. Utakuwa na hasira za hovyo na uwe mtu wa hovyo pia. Gari sasa inakaribia kufika Kipagamo. Mandhari nzuri ya Kipagamo inaanza kuonekana. Msitu wa Sao Hill unaonekana vizuri sana na miti yake yenye rangi ya kijani kilichoiva sawa sawa kuthibitisha Kipagamo miti ndipo mahala pake. Na sasa gari inakunja kona kuanza kuingia stendi ya mabasi. Simu yake inaita tena.
Halo mume wangu.
Hey, halo. Wewe mwanamke, tangu siku niwe sina pesa wewe unanidharau sana, si ndio? Kwa nini nakupigia simu upokei? Umekaa na mwanaume siti moja hapo eh? Ndio maana upokee simu zangu, si ndio?
Sauti ya upande wa pili ilisikika ikilalamika. Tayari alikwisha mzoea mume wake. Anajua alivyo mkali siku hizi, hivyo hakumjibu chochote, huku rohoni akiumia sana.
Hivi ningekuwa nataka mwanaume, si ningefanya mapenzi na yule Mzambia kule? Wanaume bwana, unafikiri ushenzi wao wanaofanyaga kwa wanawake wengine, basi hadi sisi wake zao ndo tupo hivyo hivyo kwa wanaume wenzao.
Tena wewe mwanamke mshenzi sana wewe. Ha? Mshenzi sana. Yaani mimi naongea halafu umekaa kimya kabisa. Hivi kwa nini unanidharau sana mwanamke siku hizi?
Basi nisamehe mume wangu, nakaribia kufika hapo, tutaongea vizuri.
Nikusamehe nini? Eh? Nikusamehe nini sasa wewe? Wewe sasa endelea tu na dharau zako hizo.
Yaani huyu mwanaume ukinyamaza shida, ukisema shida pia. Kazi kweli kweli. Gari inaingia stendi sasa. Mhandisi mstaafu alijificha kwenye moja ya kibanda ili kujua mke wake anashuka na nani pale kwenye gari. Anamtazama kweli kweli. Anatazama haswa. Aliendelea kutazama abiria mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, na abiria wote wanaisha kwenye basi lile bila kuiona sura ya mke wake. Alivimba kweli kweli kwenye kile kibanda akiendelea kuangaza huku na kule. Labda aliangalia vibaya, lakini haoni mtu mwenye kufanana kabisa na mke wake. Hasira zinaunguruma kweli kweli sasa. Macho sasa yamekuwa ni mekundu zaidi ya mara ya kwanza alipopiga simu zake. Haamini kama hakuiona sura ya mke wake mle kwenye basi. Anaamini mkewe hakwenda kwa mama yake bali alikwenda sehemu nyingine kwa mwanaume. Anajilaumu kwa nini hakumsindikiza siku aliyoondoka, na kwa nini hakuwahi kumwambia aongee na mama. Roho ilimuuma sana, akidhani ya kuwa kibuyu chake cha asali kimelambwa. Akaanza kwenda mahala waliposimama kondakta na dereva wa basi lile ambalo limetoka kijijini. Mhandisi wa maji huku akijikaza kisabuni kuficha hasira zake, akaanza kusalimia pale.
Jamani, vipi kwema hapa?
Kwema kabisa ndugu. Vipi?
Bwana, samahanini sana kwa kuingilia mazungumzo yenu.
Ah, bila samahani. Karibu ndugu, karibu.
Bwana, mke wangu Aliniambia kwamba amepanda gari hili, lakini nimeangalia abiria wote sijamuona kushuka. Hivi kuna gari nyingine kutoka kijijini leo ama ni hili tu?
Ah, yani hapa gari leo ni hili tu mzee. Labda atakuwa anarudi kesho huyo.
Jibu hili liliukata mshipa wa subira na kuupa pilipili moyo wake. Aliwasiliana na mke wake leo na ndiyo siku anayorudi, na wamewasiliana kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi kumhakikishia amepanda gari hili halafu hayupo, na kondakta anasema anarudi kesho labda. Mshangao alionao safari hii alishindwa kabisa kuuficha.
Ah, vipi kwani ndugu? Usalama upo kwani? Au kuna tatizo?
Ah, hapana. Hapana. Hakuna tatizo. Haya. Asanteni sana.
Sawa sawa, karibu.
Poa ndugu yangu.
Alianza kurudi huku mawazo mengi yakizidi kwa kichwa chake kuhusu mkewe. Ananyong'onyea kweli kweli huku akitembea taratibu kuelekea kituo cha daladala kwa ajili ya kupanda ili arudi nyumbani kwake. Ghafla alishikwa bega na mwanamke aliyejifunika uso mzima. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.